Na mtazamaji, umewadia sasa wakati wa kuingia ndani ya Jukwaa la Afya, na leo hii kama tulivyokueleza ni kwamba tunaangazia athari za majeraha ya kichwa. Kwenye studio tayari daktari ameshafika na si mwingine bali ni Daktari George Muli. Karibu sana ndani ya studio zetu daktari.
Asante Mwanahamisi, nashukuru sana kwa leo.
Karibu tena.
Asante.
Daktari, tunazungumzia majeraha ya kichwa, lakini nadhani kwanza ingekuwa muhimu tuelewe hiki kichwa cha binadamu kimeumbwa namna gani na kikiguswa wapi inamaanisha kwamba mtu atakuwa anapata tatizo na inasemekana kwamba amejeruhiwa katika kichwa chake,
Asante sana. Na naomba tuanzie katika mafunzo ya shule ya udaktari ambapo tunafunzwa mwili wa binadamu ndio tuweze kuelewa ni nini kitaathirika wakati mtu atapata majeraha. Na kwanza ni kwamba tunajua mwili wa binadamu umefunikwa na ngozi. Najua ile ngozi kwa kichwa kuna vitu zingine kama nywele. Na chini ile nywele na ile ngozi kuna mafuta kidogo, kuna nyama nyama ambayo inasaidia, inafunika, inasaidia kuleta damu kwa ile nywele na kwa ile ngozi ya kichwa. Na ile damu iko na ile ngozi iko na damu nyingi sana kwa juu ya kichwa, iko na damu nyingi sana. Chini ile ngozi kuna ile tunaita skull, mifupa ambayo inafunika akili ya binadamu, ubongo. Ile mifupa imefunikwa pia na makaratasi yake nje na ndani. Kuna makaratasi ambayo tunazingatia sana tukisoma anatomy. Na ndani ya ile skull sasa kunao mwanya ambao sasa ndio unaweka ule ubongo kama vile tunaashiria kwa ile picha. Kwa hivyo juu kabisa tuna ile ngozi na ambayo iko na sehemu kadhaa. Kwa jumla zote tunaziita scalp. Scalp ni jina ambayo imejumuisha majina kadhaa. Hiyo S ni ya skin. Kwa hivyo ni ngozi iko na vitu kadhaa ndani yake, mafuta, iko na vitu zingine. Ukishashuka chini ile ngozi unapata sasa ule mfupa wa kichwa. Alafu ndani yake ndo kuna ubongo.
ambalo ni lile fuvu sasa la kichwa.
Yes, hiyo fuvu yote hiyo tunaita cranium. Na ndani yake ndo kuna ubongo ambao kuna yale maji ambayo tunayajua ya ndani ya akili, tunaita cerebrospinal fluid, na tunayo damu ambayo inazunguka kule ndani ya akili kuipea rutuba.
Okay.
Wakati mtu sasa anapata majeraha kwa kichwa, yanaweza kaanzia mahali popote na yanakuja na ishara yoyote. Kwa sababu ya majeraha yanaanzia kutoka pengine ni mchezo, watu walikuwa wanapigana dondi, wengine wanapata majeraha kutoka wanapata ajali za barabarani, mwingine anaumia katika kampuni mahali anafanya kazi. Kwa hivyo wale majeraha ni tofauti tofauti. Lakini lengo la ile majeraha ndio tuseme kwamba umepata majeraha ya kichwa ni nini. Tunataka tuone kwamba umepata athari za kwamba umeumia ile zile sehemu za kichwa kama ile ngozi. Kwa hivyo kama umeumia ngozi tutatarajia tutaona damu inavuja. Kama umeumia ni mapua utaona damu inavuja. Kama kuna pengine utaona maji yanatoka ndani ya mapua ama masikio. Yale maji ya ndani ya ubongo. Inategemea umeumia kiasi gani.
Kuna mtu anaweza kuumia mpaka maji ya ubongo yakatoka.
Si anaweza, wanaumia sana, wanaumia sana kama majeraha yana uzito sana. Sana sana wale wanapata ajali za barabarani ama wale wanapata maumivu kutoka kwa kampuni wakifanya kazi wanagongwa na chuma, ama kwa ile tunasema assault, mtu amepigwa ama amevamiwa na amepigwa sana. Wengine badala ya kutoa damu wanatoa hiyo maji. Inategemea umepigwa wapi, kwa sababu yale maji ukipigwa mahali yako yanapatikana na mfupa ni mwepesi, unavunjika, yale maji yanatoka, na yanatokea sana sana katika mapua ama masikio.
Na ikiwa hapo, kabla hatujaendelea zaidi, unajua umetaja hilo jambo umenishtua.
Pole pole.
Inamaanisha kwamba yule mtu amepata madhara ya kiasi gani na kuna hatari gani iwapo hatopata matibabu kwa wakati unaofaa?
Inaashiria kwamba yale majeraha kwa kichwa ni niseme severe, yana uzito sana. Ule mtu asiposhughulikiwa vile inavyofaa, anaweza akapata shida nyingi sana, anaweza akapoteza maisha, anaweza akapata shida za kumfuata maisha yake yote, anaweza akapata magonjwa kwa sababu yale maji mali yanavuja akitoka, ugonjwa unaweza kaingia kule ndani, unapata ugonjwa kama meningitis. Kwa hivyo ni aina nyingi, na hiyo ukishaona mtu amevunjika mfupa wa kichwa mpaka anatoa yale maji ama anatoa yale damu, ile damu inamaanisha kwamba yale maumivu alikuwa na uzito sana, na hiyo uzito peke yake inaweza kuwa imepelekea akili yenyewe, ubongo wenyewe kuumia hata zaidi. Kwa hivyo wakati mtu anaenda kutoa yale maji, sana sana huwa ni ashazirai, amepoteza fahamu, amepigwa mpaka akili imepoteza fahamu.
Okay.
Kwa hivyo wakati ule hawajielewi, kwa hivyo ni wale wanafaa kushughulikiwa first aid ya haraka na wafikishwe hospitali haraka na maisha yao, tuone kama tunaweza kuokoa maisha yao.
Sasa tukirudi bado katika zile athari ama zile sehemu ambazo kichwa kinajeruhiwa, nadhani tulikuwa na picha tumeonyesha awali, kama itarudiwa iwekwe ili iweze kutufafanulia. Kuna sehemu pengine mtu amepigwa kisogoni, kuna sehemu amepigwa hapa kwenye paji la uso, aina tofauti, inaashiria nini na athari zile pengine zina uzito gani katika kutafuta matibabu kwa ule aliyejeruhiwa?
Naam, sehemu tofauti tofauti za akili zinafanya mambo tofauti katika mwili wa binadamu. Na sisi wote tunaelewa kwamba akili ndio inafanya mwili wa binadamu ufanye kazi vile unavyofanya. Akili ndio inakwambia kwamba sasa nataka kuinua mkono, nafanya hiki, nataka kuandika, nataka kuongea. Akili ndio inafanya mambo yote. Kwa hivyo kuna sehemu za akili ukigongwa ama zikijeruhiwa, utapata shida katika kufanya kazi kwa sehemu ya mwili ambayo inaelekezwa na hiyo sehemu ya akili. Kwa mfano, sehemu ya akili ya hapa mbele tunajua kwamba kisayansi tunaelezea kwamba inaleta mazoea sana ile tunaita personality. Kwa hivyo mtu ambaye amegongwa mbele juu ya uso, katika paa la uso, ni kwamba atapata shida, ataathirika. Kama akili imeumia pande hiyo, ataathirika kitabia, kimwenendo wake. Unaona kama mtu alikuwa ni mtu mtulivu, mtu mzuri, amegeuka, ameanza kuwa ni mtu wa fujo, ni mtu wa kupigana, ni mtu alewani na watu. Anabadilika kabisa. Kwa sababu ile sehemu ya akili ambayo inamfanya awe mtulivu imeharibiwa. Kuna ukigongwa huku nyuma, kwa akili ikigongwa pande ya nyuma kabisa, unaumia sehemu ambayo inasaidia kuona, kuelezea ni nini unachoona. Macho itakuwa yanaona, macho yanaona, unaona hiki na kile, lakini akili haiwezi kukuelezea hiki ni nini. Kwa mfano kama vile tuko hapa na kuona na kujua ni Mwanahamisi, lakini siwezi kusema we ni nani. Nimepoteza ile tunasema memory.
Fahamu. Okay.
Tumepoteza fahamu ya kile ambacho unakijua. Ni vitu ambazo umezoea. Kuna sehemu zingine ambazo mtu akigongwa ama akijeruhiwa kwa ubongo anapata upoozi, paralysis. Kama vile tunajua stroke inafanya kazi.
Sasa hiyo ni sehemu gani pengine?
Ni sehemu ya hapa, upande na upande, huku na huku.
Upande. Kwa hivyo ina maana kwamba mtu akianguka na upande ana hatari zaidi ya kuweza kupata kupooza.
Kupooza kwa sehemu moja. Ukianguka na pande hii sana sana unapooza sehemu. Ukianguka pande ya kushoto unapooza sehemu ya kulia. Kwa sababu akili inafanya kitu tunaweza cross innervation. Inageuza pande za mwili. Naam.
Sawa, tuendelee. Kwa hivyo umetueleza kisogo hapa, upande na upande, na sehemu gani nyingine ambayo mtu akiathiriwa inakuwa na madhara yake ambayo ni haya ambayo utatueleza?
Kunazo sehemu zingine nyingi za akili ambazo sana sana tunaeleza kwamba zinafanya kazi subconsciously bila wewe kujua, kama sehemu ambayo inaelekeza mwili wako kupumua, sehemu ambayo inaelekeza moyo wako kupiga damu. Hizo hazielezewi au huwezi kujua vile inavyofanya kazi mwewe mwenyewe wakati unapumua, moyo unapiga kazi. Hiyo si wewe unaelekeza akili vile itafanya. Kwa hivyo hiyo sehemu ikiumia, huyo mtu ako katika hatari ya kifo. Kwa sababu ile sehemu mahali ambapo iko na ikiguzwa na kazi ambayo inafanya katika binadamu itapotea, na hiyo kazi ndio inasitiri mwili wa binadamu kuishi. Kwa hivyo kuna sehemu ambazo, na sana sana zile sehemu ambazo zinafanywa kazi hazipati majeraha. Lakini kile kinafanya kuna kitu tunaita secondary brain damage. Kwa mara ya kwanza umeenda, tueleze kwamba tumesema umepata ajali ya barabarani. Katika ile ajali umegongwa kwa kichwa, umepata majeraha ya kichwa, umefikishwa hospitali kama umepoteza fahamu. Kama hautoshughulikiwa vizuri, kuna majeraha mengine yataendelea kuja polepole kwa kile kichwa, kwa ule ubongo, kwa sababu haujashughulikiwa vile inavyofaa. Kati ya zile vitu tutazitaja, tutasema kwamba unahitaji upewe oxygen ukifika hospitali, hata kama unapumua vizuri lakini umepoteza fahamu ama umegongwa kichwa. Kwa sababu ukikosa kufanya hivyo, kuna kitu inaitwa secondary brain damage. Unapoteza sehemu za akili kutokana na maumivu ya Ajali ya mbeleni kama vile kupoteza oxygen, unapoteza damu ama uvimbe. Unajua mtu, mwili wa binadamu ukipata majeraha, kitu cha kwanza ni unafura. Vile vile kwa ubongo, ubongo ukigongwa unaanza kufura, unapata maji mengi, unafura. Ile kufura kwa sababu na tena ule mwanya ni mdogo pale ndani ya mahali ambapo ubongo uko. Akili, fuvu la kichwa limefungwa, cranium yote imefungwa, akili haina mahali pa kwenda, kwa hivyo inaanza kutafuta nafasi ya kujitoa ndani kwa sababu inafura. Sasa ile sehemu inafinywa sana ni ile sehemu ya pale chini ambapo inashikana na ile tunaita spinal cord. Akili imeshikana na spinal cord na hapo ndio inafinywa sana, na ikifinywa inatafuta nafasi ya kushuka. Hiyo sehemu ambayo inatafuta nafasi ya kushuka ndio inasitiri kupumua na kupiga kwa moyo. Kwa hivyo hiyo ikifinywa pale wakati inajaribu kuhepa, inajaribu kuponyoka, sasa mtu anapata shida za haraka, anashindwa kupumua, moyo unasimama haraka na tunampoteza kwa haraka. Kwa hivyo yale matibabu ya mara ya kwanza wakati mtu anapata majeraha ya kichwa ni ya muhimu sana kwa sababu yanazuia sisi kupata secondary brain damage. Ukiuliza sana sana wanasayansi na madaktari wa kichwa watakueleza kwamba hizi za mara ya pili zinaleta maafa mengi sana na athari za baadaye sana kuliko ile wakati mtu ameumia mara ya kwanza kutoka kwa ajali ama kupigwa.
Okay, sawa sawa. Sasa tukiangalia majeraha, kuna tofauti ya mtu mzima na mtoto anapojeruhiwa kichwa, kwamba madhara atakayopata mtoto ni sawa na yale atakayopata mtu mzima, ama kuna tofauti yoyote?
Naam, ipo tofauti kubwa sana, na kwanza nieleze hivi, mtoto, hata watoto wachanga kama mwezi moja miezi miwili wanapata ajali wanapata majeraha ya kichwa. Na hayo majeraha sana sana ni sisi ambao tunawalea wale watoto tunasababisha. Na ni kwa sababu tunafanya wakati mtoto ako mwezi moja miezi miwili analia sana. Tunajua wale wengi tunaita colic. Wakati mtoto analia kuna wale hawajui kumtuliza.
Na huwa ni colic kweli?
Inategemea mtoto analia kwa sababu nyingi. Anaweza kuwa hata ni usingizi nafanya analia.
Ama inaweza kuwa pia ni njaa, anasikia njaa.
Yeah. Kwa hivyo wakati anapata kule kulia sana, wengi wetu hawajui kumtuliza mtoto. Kwa hivyo kuna wale wanamtingiza tingiza, unaona wanashika mtoto wanamtingiza tingiza, hairuhusiwi. Hiyo tunasema ni kama child abuse, it's violence. Kwa sababu inaleta kitu tunaita shaken baby syndrome. Shaken baby syndrome inaeleza vipi? Kunao picha ambayo tuko nayo pale ya akili ya mtoto. Akili ya mtoto ni kama ubongo wa mtoto na ubongo wa mtu mzima hazina tofauti sana, kwa sababu ule ubongo ni kama uji uji umewekwa ndani ya jaa. Kwa hivyo ule uji uji ukitingiza tingiza unaumia. Wakati unatingiza ule mtoto unaweza kumpea yale maumivu ya unavunja ile mishipa ya damu ambayo inapeleka kwa akili, na mtoto anaumia akili kupitia namna hiyo. Na mtoto sasa ataendelea kuwa na shida za kiakili kwa sababu akili yake haipati damu vile inavyofaa kutoka kutingiza ambako ulimtingiza. Kwa hivyo hiyo hairuhusiwi. Wakati
Sasa pengine kuna mama hivi sasa unazungumza, naona kama ambaye unamzungumzia yeye, maanake ndio kitu ambacho amekuwa akifanya na mtoto na pengine hata saizi anafanya na mtoto. Anashauriwa ambembeleze namna gani ama amtulize namna gani ili aweze kujizuia ama kumzuia yule mtoto kupata haya madhara ambayo tunasema.
Vile nimesema ni hatia kutingiza mtoto. Kwa hivyo njia zozote za kumtuliza mtoto zinakubalika isipokuwa kumtingiza ama kumchapa. Inakubalika. Kwa hivyo kama ni utambeba na utazunguka naye ni sawa. Kwa sana sana watoto wanapendelea kitu ambacho tunakianzisha kule wakiwa wachanga kwa hospitali, tunakiita KMC, Kangaroo Mother Care. Wamama wengi sana katika hili taifa ambao wameenda kwa hospitali wanaifahamu Kangaroo Mother Care. Mtoto ambaye amewekwa karibu na mwili wa mama yake ama baba yake huwa anatulia sana na anapata, yani mwili ni kama ngozi inampelekea ule upendo kutoka kwa mzazi na anatulia. Hiyo ni njia moja. Wale wengine kama mtoto analia kwa sababu ya njaa ni apewe chakula, hata ukimtingiza vipi hatatulia. Kama ni mtoto analia kwa sababu ya usingizi itabidi umlaze. Kama ni mtoto hajaoga na anasumbuliwa na jasho itabidi ni umuoshe mpaka atatulia.
Kwa hivyo muangalie mtoto wako, umsome na ujue pengine kilio kile kiko wakati gani ili uweze kukaa naye vizuri.
Yeah. Naam.
Na kuna wale watu wenye tabia, anamebeba mtoto anamrusha, anamcheza cheza. Huyu halii, lakini ni katika ile furaha. Akimwona yule mtoto akicheka basi na yeye anaendelea kumrusha rusha tu. Je, ile nayo pia ina athari?
Ina hatari kwa sababu yale maumivu yanaweza kumpata mtoto kutoka kwa ile kutingiza.
Akili. Naam. Na ujue pia akili ya mtoto inaendelea kumea, inaendelea kukua, inaendelea kumakinika, inaendelea kuwa ya mtu mzima. Kwa hivyo kuna sehemu zingine za akili ambazo ndio zinaendelea kuumbika, na ukiangalia kichwa cha mtoto sana mifupa yake haijafunga. Kwa hivyo hizi zote zinachangia ni athari gani zitakuja baadaye. Kumaanisha kwamba mtoto kama maumivu yako makali sana anaweza akarudi katika hali ya kawaida. Lakini kama maumivu yalizidi sana kutoka kule kutingizwa, athari inaweza kuwa ni mbaya sana. Mtoto anaweza kupooza ama akakuwa na shida zingine katika maisha yake ambazo zinatokea kule kwa kuumizwa akili. Kuna watoto ambao pengine sema wanaenda shuleni, wale wakubwa wakubwa wanacheza. Pale kuna ajali zingine nyingi sana ambazo tunaziona zinaleta majeraha ya kichwa. Watoto wanaenda kucheza, wanakimbia juu ya mijengo, wanaanguka. Wengine wanacheza boli, wanagongana, wengine wanarushiana miti, wengine wanakimbizana, wanaanguka. Hizo zote. Ajali za pikipiki saizi zimekuwa nyingi sana kwa watoto. Kwa sana sana wakati ambao wamefunga shule, wako manyumbani, wanacheza karibu na barabara, wanagongwa. Wanapata majeraha tofauti tofauti ya kichwa. Na kwa watoto huwa tunakimbilia sana kuwaokoa kama mtu hajafikisha miaka 24. Wengine wanasema 28, inategemea na akili ya mtu, tunatarajia kwamba imekomaa kiasi gani. Ule unakimbilia sana kumuokoa kwa sababu damu yote inavuja, ama akili yote, sehemu yote ya akili ambayo itakuwa inakosa damu ikikufa ni haraka sana kuipoteza. Mtu ambaye miaka yake imezidi kidogo, ile haraka sana huwa haiko, kwa sababu kuna vile mwili unazoea kujirekebisha kutokana na ukipata ajali ama ukipata hitilafu fulani, mwili unajirekebisha polepole. Kwa hivyo utaona kama mtu amepata majeraha, tuseme pengine utaona kama watu wawili wamepata majeraha ya kichwa, mtu mdogo, kijana mdogo na mtu mzima, na wamefikishwa hospitali wakati mmoja, na tuseme ile hospitali iko na daktari mmoja tu anaweza washughulikia. Utaona ni kama kwamba madaktari wanapendelea kukimbilia ule mtoto mdogo kuliko ule mtu mzima. Lakini ni kwa sababu ya maisha ya baadaye, kwa sababu huyo mtu mdogo akipoza saizi basi ni hivyo. Kama yu alikuwa ni akuwe mkubwa na alee familia yake na amepooza, hataweza fanya hivyo. Lakini mtu mkubwa pengine ishara ni kwamba huyu mtu maisha yake yamefika mahali fulani ambapo hata tukitibu hiki kesho, athari ya kesho na ya leo haitokuwa tofauti sana. Lakini yule mtu mchanga mkichelewa kidogo, mnaweza poteza maisha yake ama mpoteze, mharibu maisha yake kwa baadaye.
Sasa tumezungumzia sana watoto, twende kwa watu wazima nao.
Naam. Kunazo aina tofauti za maumivu ya majeraha ya kichwa ambayo yanakuja kwa watu wazima, na sana tunaiona kwa ajali za barabarani. Pili, tunaiona katika michezo. Tatu, tunaiona katika hiyo tunaita assault. Watu wazima wanapigana, kama ni kwa nyumba ama ni kwa klabu ama ni kwa barabara, mtu anavamiwa na wezi. Na kuna aina zingine ambazo zinakuja ya maumivu ya kichwa kutokana na, nitaeleza vipi hiyo secondary brain damage. Mtu pengine alikuwa anatumia madawa akili ikadhoofika kiasi, pengine niseme hivi. Tunajua kwa mtu ambaye ametumia pombe kwa muda mrefu kisayansi akili inapungua, tunasema brain atrophy. Akili inapungua niseme nini, size. The size of the brain grows smaller.
Kivipi?
Mtu ambaye ametumia pombe sana anapata brain atrophy. Mlevi wa muda wa siku nyingi sana, alcoholic, chronic alcoholic, wanapata brain atrophy. Ama sasa akili ikipungua, kumbuka nimekueleza kwamba ubongo umefungiwa ndani ya ile na mfupa ambao umefunikwa, ni kama jug umefunikwa, akili iko pale ndani.
Ambayo inaathiri vipi sasa?
Kutoka kuwa mtoto, wakati akili inakuwa pamoja na ile fuvu la kichwa, zinakuwa kubwa zote. Kama umeanza kutumia pombe, akili inapungua, fuvu la kichwa linabaki. Kunao mishipa ya damu ambayo inaunganisha ile fuvu la kichwa na akili ndani. Kwa hivyo wakati akili imekuwa ndogo na utingizwe, inakuwa ni rahisi sana kuvunja ile mifupa ya damu na damu inamwagika ndani ya ile fuvu la kichwa. Na hivyo sana sana ndo tunapata maumivu ya kichwa katika watu ambao wamekuwa wakishiriki ulevi kwa muda mrefu. Utaona pengine kama mtu ameenda ulevi, mlevi ambaye tunamjua kwa muda mrefu na amejiingiza katika vita na walevi wengine ama watu wengine ama amevamiwa, akigongwa dondi kidogo, Sana, wengine huwa wanazirai na wengine huenda wanakufa. Hivyo ndio huwa inafanyika. Ukienda kufanya postmortem utapata ni kwamba walivuja damu sana ndani ile fuvu la kichwa ambayo ilifinya akili na akili ilikuwa ishakuwa ni ndogo. Kwa hivyo athari zinakuja vile. Kwa hivyo kwa watu wazima kuna aina tofauti tofauti za maumivu, majeraha ambayo yanakuja kwa kichwa. Na nieleze kwamba ni vile tu tunaipata yale majeraha, ni vile tu yanakuja ndio tunajua ni kiasi gani, ukali wake ni kiasi gani. Kama mtu amegongwa kwa ngozi, amekatwa na kisu ama amekatwa na panga, amekatwa na chochote, tunaona mahali anavuja damu. Ikipita pale tunaangalia kwa ule mfupa wa kichwa tuone kama mfupa umepasuliwa ama hujapasuliwa. Hiyo tunasema ni skull fracture. Imepasuka ama haijapasuka. Kama imepasuka tunaangalia ndani ya akili, yale majeraha yalifika ndani ya akili ama hakufika. Unaona? Na ndani ya akili pia tunaangazia vitu viwili ndani ya akili, kama ubongo wenyewe umeguzwa na kama damu inavuja pale. Kwa sababu kuna maumivu, kuna majeraha ambayo yataenda kwa ubongo kama ile ambayo tunaonyesha pale, ama majeraha ambayo yanaashiria kuvuja kwa damu. Ile damu ikivuja, kuna sehemu ya akili ambayo haitopata damu na haitopata rutuba na haitopata madini yake. Kwa hivyo hiyo sehemu ya akili itakufa kwa haraka sana. Na hiyo ni aina ya majeraha kwa akili, kwa sababu yamekuja kutokana na kuvuja kwa damu, akili ikakosa damu, kwa hivyo akili imeumia kwa kukosa damu. Lakini majeraha yalikusababisha kukosa damu. Majeraha pengine ya kugonga akili yenyewe. Sasa kuna majeraha ambayo yanagonga akili yenyewe, na hayo ndio watu wanajua sana. Kuna vitu tunaita contusion ama concussion. Concussion ni kama mtikiso. Unatikisa akili, na kwa sababu uko ndani ya akili, ubongo wenyewe uko ndani ya mfupa na umefungua pale. Wakati unatikisa unagonga ile ule mfupa wa kichwa. Ukigonga ule mfupa, hiyo sehemu ya akili, hiyo sehemu ya ubongo inaumia. Kwa hiyo hiyo ni contusion. Na hapo sana sana ndio unapata mtu amepoteza fahamu. Akili ikigongwa kidogo hivi, niseme kwamba akili imetengenezwa na akili ni kiungo cha mwili na kimetengenezwa na neurons. Neurons ni zile seli za nerves. Seli za nerves zinaitwa neurons. Kwa hivyo akili iko na nerves nyingi sana na hizo nerves ni sensitive. Ikigongwa kidogo mtu anazirai kwa haraka sana. Kwa hivyo wakati umepata majeraha ya kichwa ufike hospitali utasikia daktari amekuuliza uligongwa, ulipoteza fahamu? Hiyo ndio swali ya kwanza. Anakuuliza tena ulitapika, uliona chochote hichi na hichi, kwa sababu akili ni sensitive kufikia kiwango hicho.
Okay.
Naam.
Tuje kwa watoto tena na hata kwa watu wazima, manake umetuambia kwamba ukifika hospitali kama umekwenda pengine unalalamikia majeraha ya kichwa, daktari atakuuliza kama ulipoteza fahamu ama uliona dalili gani na zipi.
Naam.
Kwa watoto pengine, manake kuna hili swala nakumbuka, kuna wakati mtoto alipata majeraha, nilipompigia daktari aliniuliza kitu cha kwanza, mtoto alilia? Nikamwambia yeye alilia, akaniambia sawa. Sasa kwa nini mnauliza kama mtoto alilia wakati amepata majeraha? Na je, kama hakulia na kwa muda gani, inamaanisha nini katika kile kiwango cha majeraha ambayo mtu amepata, iwe ni mtoto na iwe ni mtu mzima ambaye amekwenda akaulizwa ulipoteza fahamu? Ndio, nilipoteza fahamu, baadaye nikija nikienuka nimejikuta hospitali, ama sikupoteza fahamu. Vile vitu ambavyo vinajitokeza mara tu mtu anapopata ile ajali vinamaanisha nini katika uzito wa lile jeraha ambalo mtu amelipata?
Swali nzuri sana. Kuna vitu kadhaa na kuna picha ambayo nataka tuonyeshe watazamaji wetu leo, ambayo inaonyesha ile akili ambapo mtu ana majeraha kidogo, anavuja damu na mapua. Kwa sababu gani? Wakati mtu amepata majeraha ya kichwa, tunataka tuone uzito wa yale majeraha ni kiasi gani. Kwa hivyo kama mtoto kama yule ambapo umeelezea, mtoto aligongwa alafu unaulizwa kama amelia. Tunataka tujue kama amelia kwa sababu kama hakulia huenda alipoteza fahamu, ambapo sasa ni ishara ya aliumia sana kwa ubongo. Kama hakulia alianza, mambo ni mawili, si matatu. Mambo ni mawili. Ni kama hajalia, labda majeraha kidogo, hajasikia uchungu sana, anavumilia, ama majeraha ni makali sana, amepoteza fahamu. Kunapo majeraha mengine, pengine ukishafika mahali ambapo watu wamepata ajali ya barabarani, umeona watu wana majeraha makali sana, mabaya sana na hawalii, kwa sababu mwili unaingia kwa kitu tunaita shock.
Kwa sababu ya uchungu. Unapata uchungu mwingi mpaka mwili usikii uchungu tena. Naam.
Samahani, lakini kuna wengine wanasema unapokwenda kwenye ajali ukimkuta yule ambaye amenyamaza, yule ndo ameumia sana, yule ambaye anapiga kelele nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Ndio ameumia sana. Ameumia kidogo huyo. Naam, naam.
Ni kweli.
Yeah. Kwa hivyo sasa wakati tunaangazia maumivu ya kichwa, tunaangalia picha kama hii na tunaeleza kwamba umekatwa sehemu fulani ya ngozi ya kichwa na inavuja damu. Hiyo sehemu kama inavuja damu sana, ni damu inafaa isimamishwe. Kwa hivyo kama ni utafunga bandage ama ni utaishona ni sawa. Lakini unaangalia ule mtu ako hali gani. Hii damu inavuja sana kiasi ya kumpelekea huyu mtu kupoteza fahamu. Ama wakati amepata hiyo majeraha, amepata shida za wakati ule aswa za kupoteza, za ishara ya majeraha ya kichwa. Kama hiyo tunasema amepoteza fahamu, ama ameumwa na kichwa, ama unamuona aongei vizuri, amepata tunaita confusion. Unaona amechanganyikiwa, haelewi yeye ni nani, hajui tuko wapi, hajui ni wakati gani. Unaangazia hizo vitu zote. Kuna majeraha mengine ikipita ni amekatwa, kama ni mfupa umevunjika. Huyo ni mtu ambaye anafaa apelekwe hospitali. Na ni nini tutaona ambacho kitatuambia kwamba huyu mtu pengine amevunjika mfupa, amepata ajali. Ukiangalia kwa kichwa chake, kawaida unaona kichwa iko na ule mfano wake, lakini unaona mahali ambapo amegongwa unafura.
Na kuna wengine kuna uwezekano kwamba mtu atapata jeraha na ingie ndani badala ya kufura.
Naam.
Maanake umetuambia mara nyingi mtu akipata jeraha inafura. Je, kuna wale wengine ambao anagongwa alafu anapata ni kama kumeingia ndani, na hiyo inamaanisha nini?
Naam. Hiyo ni aina ya maumivu sana sana kwa ule mfupa wa kichwa ambao tunaita skull. Mifupa yote wakati inavunjika tunaita fracture. Na kwa kichwa iko na tofauti, inapata mfano tofauti wa fracture kwa sababu tunaita skull fracture. Na skull fracture tuna aina, kuna ile linear ambapo ni laini, utaona mfupa umekatika pande hii, utaona kilaini kimejichora kwa ule mfupa wa kichwa. Na tuna ile tunaita depressed skull fracture. Ukigongwa na nyundo ama ukigongwa na rungu hapa kichwa kitaingia ndani. Ule mfupa utazamana ndani.
Alafu baadaye itarudi ama ndio itakuwa hivyo hivyo?
Utaenda hospitali, utalazwa kwa theater, wadaktari watauinua, wataregesha mahali nafaa.
Kwa hivyo haitarudi yenyewe.
Haiwezi rudi mwenyewe.
Wow.
Haiwezi rudi yenyewe.
Na hatari ya kwamba pengine hukwenda hospitali, maanake kuna watu wengine mtu anapata jeraha alafu anapuuza tu, amepata dawa za maumivu, anaamua mimi niko sawa, haendi hospitali, ama pengine ni kwa sababu hakuweza kupata fedha za kumfikisha hospitali. Hatari ya kukaa na majeraha ambayo yameingia ndani ya ubongo.
Niseme majeraha ambayo yameingia ndani ya ubongo ni hatari kubwa sana. Hakuna namna ambayo nafikiri unaweza katibu nyumbani. Kwa sababu wakati ambapo ule mfupa umegongwa mpaka umeingia na ndani, ni kwamba akili pia imefinywa na kule ndani. Kwamba akili pia ilipata ule mpigo, akili pia iligongwa. Kwa hivyo kuna ishara kwamba kuna uwezekano kwamba unavuja damu ndani ile akili, na pia akili, ubongo wenyewe uligongwa kiasi cha kwamba ulipoteza fahamu. Hautoweza pata mtu amepata hiyo depressed skull fracture na ambaye mambo yake iko sawa. Ule mtu lazima alizirai pale, kwa sababu ule uzito unahitaji kuvunja mfupa wa kichwa unahitaji nguvu nyingi sana. Nguvu nyingi sana hata kuliko kuvunja mkono. Naam. Ule mfupa mkali sana. Ngumu. Kwa hivyo wakati unapata mtu kuna ile fracture, ni ule mtu anaweza saidika tu kwa hospitali. Kuna vipimo, unajua tu kutokana na kipimo ambayo zile picha ambazo tunapiga ndio itakueleza sasa nini imeendelea ndani ya kule, ndani ya ubongo. Lakini hapa juu unaweza ona kuna kibonde hapa, mtu amefinywa kwa kichwa, amegongwa, imeingia. Hautojua nini iko ndani mpaka ufanye picha. Na hizo picha ni za hospitali. Wakati unafanywa zile picha sasa ndio daktari anakueleza matibabu yatakuwa ni namna gani.
Okay. Sasa katika hii picha ambayo tulikuwa tunaionyesha hapa, ile ikionyesha mtu amevuja damu, kuna hiyo inatuonyesha hiyo scalp wound, fracture, swelling na bruises, stiff neck, nasal discharge, loss of consciousness. Nataka utuchambulie kwa kina, tueleze. Maanake haya ni majeraha ambayo yanapata watu tuseme kila siku. Mtu pengine akipata ameumia kwenye scalp yake inamaanisha nini na anastahili pengine kuitibu vipi?
Naam.
Akipata ni fracture kama vile inavyoonyesha inamaanisha nini na anastahili kuchukua hatua gani? Tuichambue hii picha kama ilivyo ili mtu apate kuielewa vizuri.
Naam. Nafikiri tukichambua hii picha vile tunafuata kuwa tumejadiliana mada ya leo kikamilifu sana. Na hii picha nimeeleza kwamba tunazo sehemu tofauti tofauti za kichwa. Na cha kwanza ni ile ngozi, na hiyo ngozi tunaipea jina tofauti ambayo inaitwa scalp. Na ndio unaona pale imeandikwa scalp wound.
Scalp wound ni kwamba umepata majeraha kwa kichwa ambayo yamekupoteza kukatwa ngozi ya kichwa, lakini mfupa haujaonyeshwa ama mfupa umeonekana lakini haujakatika. Kwa hivyo ile scalp wound ni kidonda tu cha kawaida. Tofauti na vidonda vingine ni nini? Ni kwamba scalp wound, kidonda cha kichwa pale kina uwezo wa kuvuja damu sana. Kinaweza kupotezea damu mpaka ukapoteza fahamu. Unaweza
Kama kimekwenda ndani lakini ama hata cha juu tu.
na hata hapa juu tu.
Oho.
Ukikata ngozi ya kichwa, ngozi peke yake iko na damu nyingi sana. Damu nyingi sana. Kwa hivyo ile damu unaweza vuja haraka sana. Na iko na shida ya kufunga,
Kwa hivyo mtu asidharau iwapo pengine ameshambuliwa na mtu akakatwa panga akavuja damu, hicho ni kitu cha dharura kinastahili.
ni kitu cha dharura. Na pia ni vizuri tujue vile tutakihudumia, kwa sababu nimeona mashinani watu wanafanya vitu tofauti tofauti. Kuna wale wanachukua mimea fulani wanawekelea kwa kile kidonda, kuna wengine wanachukua majani chai sijui wanawekelea kwa kile kidonda, wanajaribu kusitiri damu isitoke. Haifai, kwa sababu mnaweza kuleta magonjwa kwa ile kidonda. Na unajua kwamba hii damu ina circulate, hii damu inazunguka, ina rahisi sana kuingiza uchafu katika sehemu ya kichwa. Na hii ngozi ukipoteza si kama ngozi ya mkono. Hii ngozi ikioza na itoke, utatafuta nyingine kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo ile first aid tunafanya wakati mtu amepata majeraha ya kichwa pale, ni vizuri ishonwe. Kama uko na mtu ambaye amepata majeraha aina hiyo, tumia kitambaa kisafi kusitiri ile damu isitoke. Kama una uwezo funga na mkimbize hospitali haraka aweze kushonwa, damu itulie. Yale ni majeraha ya ngozi peke yake. Wakati mtu amepata, tuseme kama mpira, mchezo wa dondi, wale watu wanapigana boxing. Sana sana unaona wanapigana huku kwa mashavu na wengine huku kwa shingo. Huku kuna mifupa ambao unavunjika haraka sana mtu akigongwa. Ehe, na huku sehemu hii hapa tunaita temple. Temple ya hekalu. Na hapa ukigongwa sana sana hapa kuna athari kubwa sana, kwa sababu kuna mshipa wa damu ambao uko tu hapo ndani, na sehemu hiyo ina mfupa mkonde sana. Sehemu ya akili, sehemu ya kichwa hii iko na mfupa mkonde sana. Kwa hivyo ukigongwa pale, athari za ule mfupa, hatari ule mfupa kuvunjika iko juu sana, na damu kuvuja iko juu sana, na wewe kupata stroke ama kupata maumivu ya kichwa iko juu sana. Kwa hivyo kwa ile picha tunaangazia zile fracture ambazo zinatuletea kuumia kwa kichwa, ambazo ziko aina tofauti tofauti. Na hizi fracture unaweza pata katika huo mchezo wa dondi, unaweza pata ni ulianguka ama uligongwa na kitu ama ni kwa ajali ya barabarani. Sehemu yote ya kichwa ikigongwa itakuletea ishara tofauti. Inategemea ni sehemu gani ya akili ambayo imepata yale majeraha.
Sawa sawa. Kidogo kabla tuendelee, wacha tupate matangazo upande wa pili. Tukija tutakuwa tunaendelea kuichambua ile picha, alafu sasa tuingie katika dalili. Mtu atajuaje kwamba haya maumivu, haya madhara ama hii athari ambayo nimeipata katika kichwa changu inajaribu kunipatia ujumbe kwamba nimeumia mahali fulani na nisipopata usaidizi naweza kuathirika kwa kiasi fulani. Hayo yote mtazamaji ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Na iwapo utakuwa una swali pengine unataka kumuuliza daktari, unaweza kututumia rafa kupitia 22422. Tukirejea katika awamu ya mwisho tutakuwa tunamuuliza daktari maswali ili aweze kujibu yale ambayo mtakuwa mumemuuliza. Lakini kwa sasa twende madukani.